Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Mimi ni mkuu wenu wa wilaya, naitwa Remidius Mwema. Nikiwa ofisini kwangu pale Kibaya Kiteto, nipokea malalamiko ya baadhi yenu wananchi wa Engangongware, wengi wakimlalamikia mwenyekiti na kuleta tuhuma mbalimbali. Wakasema mkuu wa wilaya tunakuita, na mimi nimeitikia wito. Lazima mfahamu kwamba nyinyi ndio mabosi wetu, nyinyi ndio mliomchagua Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mimi ni mwakilishi wake ndani ya wilaya ya Kiteto, ambaye anaelekeza tutoke maofisini tukawasikilize watu, tuende tukatatue migogoro, tuwafikie Watanzania wote bila ubaguzi. Kwa hiyo mlivyoniita, nimekuja kwa mabosi wangu ambao ni nyinyi wananchi, niwasikilize, nilete salamu za Mheshimiwa Rais.
Aisho sii ntae enkirorokino e Rais Samia.
Kuja hapo tulikuwa tunajenga baadhi ya madarasa kwenye shule ya msingi Olekikiti. Leo ninaona karibia madarasa yale yamekaribia kumalizika kabisa kabisa.
Keshetitae. Kake ore taata paalotu adol ainepu ajo etaa enkiti kata ake peebaya.
Lakini huku tuna umeme.
Kake ore sii ene nekiata umeme.
Lakini pia mlinituma zoezi la kuhakikisha kwamba mnara ule pale unafanyiwa kazi.
Kake keeta apa siinye entoki nikirriwakitia ajo ore ende wueji nejing ormutandao.
Barabara hii ilianza kutengenezwa ili muweze kufika, na ndio maana tumefika leo salama.
Ore ele barabara eyieuni naa apa pitobiri naa ina sii peekitabautua.
Hizo ni jitihada za serikali za kuhakikisha kwamba tunawafikia wananchi,
Ore ina naa mbaa apa naitodolu te serkali ajo kibakita iltung'anak nikiramatita.
tunawahudumia, tunasikiza kero zao.
Nikinining sii nyamalaritin enye.
Kwenye mazingira ya maendeleo
Kake ore tenkaraki iasat enkop, mataa laata naboisho, mataa laata enyorro.
ni lazima tuwe na mshikamano, tuwe na upendo, na sisi viongozi tuweze kuwa kiunganishi kati ya wananchi na serikali. Angalia pale mbele, ninasoma kitu kinaitwa Olengapa.
Tenaing'or dukuya tende nainepu orbao oosita Olenkapa.
Olengapa ni nini?
Kanyoo Olenkapa?
Ni nyanda ya malisho. Elekeza, lazima tuheshimu mipango ya matumizi bora ya ardhi.
Natolikioi apa ajo keyieu nikiyanyiti nena baa ombarakinot enkulukuoni.
Lakini kuna baadhi ya watu wanavamia maeneo hayo.
Kake ore teng'asiata oltung'anak kutik egira aisimaa nene wuejitin.
Ninaendelea kukemea watu wenye tabia hizo, waache mara moja.
Ataa naa kagira nanu abuaki lelo tung'anak peing'uaa nabo kata. Paa nelo aiguranie endaa toonkishu.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
Ore naa toi enayanyiti enkarikoni e Tanzania, aitanapa apa paalotu agil nena baa olarrabal.
amenielekeza niondoshe migogoro Kiteto. Ndio maana nasema migogoro Kiteto haina nafasi na maendeleo ni kipaumbele. Eneo ni nyanda ya malisho.
Ore ena ewueji naa ndaat.
Anakuja mtu anaanza kufanya shughuli za kilimo.
Nelotu oltung'ani aas embae enturore tine.
Mahindi yakiwa marefu, huyu mwenye mifugo anaingia kulisha, maana ni eneo lake la malisho.
Ore peeku irpaek sapukin nepik olaramatani
Wakipigana si ni mgogoro?
oo peara olarrabal.
Kwa hiyo turuhusu migogoro?
Pataa kincho olarrabal meeu.
Ni lazima tuzuie migogoro katika hatua za mwanzo kabisa na kuwashughulikia wanaotusababishia migogoro.
Ore nena baa keomonuni piiboori olarrabal tiatua wuejitin nijo kuna.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amenituma nitende haki,
Kairriwua naa torkitok le Tanzania maeu aitasheki esipata.
na Watanzania wote wanapenda kutendewa haki
Ore naa iltung'anak le Tanzania peeyieu nitashekini esipata enye.
bila kumwonea mtu kwa ukabila,
Milo aing'uraa oltung'ani enaa entipat, anaa emua enye, arashu kai ing'uaa, arashu tiai mua enye.
kwa rangi yake, anania ametokea wapi, kwa itikadi yake. Wote ni binadamu, tunamheshimu mtu kwa utu wake.
Iltung'anak pookin nekigira ayanyit siinye tenkaraki enkanyit enye.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.